8 mwaka huu 2021, na hapa ni kutokea katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mashabiki washajitokeza kwa wingi mapema kabisa. Kuna watu tumeambiwa wamefika tangu saa 2 asubuhi katika uwanja huu. Hawa ni baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club ambao wameamua kuja kupiga picha kabisa kwenye gari la Millard Ayo na Ayo TV. Lakini kabla hawajaingia uwanjani, tutazungumza nao watueleze wana matumaini gani leo, wanachomoka. Bana, mambo vipi?
Safi, uko poa?
Mzuka, unaitwa nani?
Fresh kabisa. Efrem Maenga.
Umetokea wapi na umefika saa ngapi hapa?
Nimetokea Kahama.
Kama kuja kwa ndege, kwa basi ama?
Kahama. Ah, wewe usiulize sana. Nimekuja kwa unyama.
Na umefika saa ngapi?
Nimefika jana.
Ni dabi ya Kariakoo inajulikana Afrika na dunia kwa ujumla, wanajua macho yote yako hapa. Pengine matumaini yako ama matumaini yenu kama mashabiki wa Simba leo hii yakoje?
Sisi leo tuseme tu tuna mazoezi. Sasa hatuna mechi. Mechi ipo tarehe 14.
Kabisa.
Basi kabisa.
Leo mazoezi.
Leo mazoezi tu.
Leo mazoezi.
Na mtatoka?
Lazima tutoke mzee.
Wewe unaongea nini brother?
Dakika ngapi?
Tatu.
4 anakufa watano.
Hebu nipangie kikosi cha leo na ni nani ambaye unampa matumaini ya kubeba jazi la Simba leo?
Aishi Manula 1. 2 nani Kapombe pale. 3 Shabalala. 4 Onyango. 5 Wawa. 6 Ruanga. 7 anacheza tumweke Miquissone. 8 anaua Chama. 9 Mugalu. 10 Kagere. 11 tumweke Morrison.
Simba sio mpinzani wetu. Simba sisi mtani wetu. Simba anaanzaje kuwa mpinzani wetu?
Ni mtani wenu.
Ni mtani wetu. Tuna historia kila kibao za kusema Simba sisi ni mtani wetu. Kwanza tumemfunga mara nyingi. Sisi ni mabingwa wa kihistoria, tumechukua mara kibao, tumemfunga magoli mengi. Nchi hii kuna timu kama Yanga? Sasa bwana, nasemaje mpinzani wako? Mpinzani wetu sisi ni nani? Unajua nikwambie?
Nani?
Prison ndo mpinzani.
Prison ndo.
Ndo mpinzani wetu.
Wala mna historia yenu mnaijenga vipi leo?
Historia yetu sisi. Kwanza leo najua ni tarehe ngapi? Tarehe 8. Yaani ungebahatika kunitafuta baada ya mechi ingekuwa kitu kizuri. Simba leo anakufa goli kidogo ni 3.
Kweli?
Yaani hizo 3 ndo kidogo tunamuonea imani, kwa sababu leo ni mwezi wa Ramadhani. Huwezi mtu mkashindilia magoli kibao, anaweza akashindwa hata kufuturu. Wacha leo tumfunge goli 3, aende zake akatafute sehemu nyingine.
Tano, umesikia?
Anajikosha tu huyo.
Kwamba nyinyi sio wapinzani wao, wao ni Prison.
Tutazama Prison.
Wapinzani wao ni Prison.
Ana matatizo, ajua nanili, ajua aisemalo huyo. Ajua aisemalo. Lakini cha mkuta leo atamwalisia mwenzetu tunakutana naye kwenye kiwanja.
Ana magoli matatu kashataja.
Yeye kashe haya. Mbona ataja tabiri na Prison hajatabiri kama ingo asingefika hapa hivi kwa nafasi ya pili ukamkwa
Ana uhakika nyinyi kwa bonda?
angwa yeye anajiamini. Sasa hivi asingo nafasi ya pili. Leo anagombana nafasi ya pili.
Naomba nimuulize swali mtani.
Muulize.
Bana mtani, tarehe 8 kama leo unaikumbuka matokeo yake?
Matokeo ni matokeo, lakini leo yalopita.
Hujajibu swali.
Unaikumbuka?
Swali. Unaikumbuka?
Naikumbuka.
Unaikumbuka? Bernard Morrison alifunga goli mkamsajili. Naomba uniambie wewe kama wewe kwa upendo wako wewe, mchezaji gani ambaye unataka Yanga akikufunga tu msajili?
Leo hamna mchezaji wowote sina kwambia sina kujibu.
Swali toto msajili.
Nakwambia vipi? Hamna mchezaji yoyote. Naweza kwa kikosi cha Simba naweza kaingia first 11 kwa sababu ya Morrison yenyewe msajili na ajuta kumsajili kwa sababu leo anaanzia sabu. Mechi yangu yote anaanzia sabu Morrison.
Ndo kapa ushindi mechi iliyopita.
Anaanzia sabu, kocha ana akili kubwa. Akasema huyu kwa anaingia sabu acha matokeo, lakini
Ndio. Sijamaliza, naomba nisikilize, naomba nisikilize. Swali jingine. Akikufunga Fetoto msajili?
Siwezi kumsajili.
Akikufunga Shishim nani utamsajili?
Nani?
Nchimbi.
Nchimbi. Sasa chini mwaka moja na nusu.
Funga hawezi kumsajili.
Siwezi kumsajili kwa sababu chini mwaka
Kaka, naomba nikwambie kitu kimoja. Mpaka sasa hivi mimi hapa yani nilitaka TFF mapema tu angetuambia mchezaji gani pale Yanga mkataba wake na mapungufu mapema kabla ya mechi. Lakini tutashindwa kuelewa mechi hii kiisha, waje atuambie Saponga mkataba wake na mapungufu kisa amfunga Simba.
Naomba kuuliza swali na mimi, naomba niulize swali.
Umeshanielewa?
Muulize.
Na niliu na JSM alikwambia ni mechi 7 kama mja kwa sababu bingwa, muulizeni JSM, mshamuuliza basi.
Ubingwa tumekosa.
Alisema tukikosa
Mechi 7, baada ya mechi 7 muulize JSM kama ubingwa uhakika wa ubingwa unao
Ubingwa tumekosa.
unamnukuu vibaya.
mpaka sasa hivi. Uhakika wa ubingwa, naomba unijibu.
Subiri.
Uhakika wa ubingwa unao.
Engineer Hersi, mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM na makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Yanga Afrika alisemaje?
Wa GSM. Ndio.
Sisi kama Yanga tukikosa ubingwa msimu huu,
Ndio.
Mechi 7.
naombeni mechi unamnukuu vibaya.
Mechi 8. Mechi na mpaka hivi 7. Mechi 8.
Waandishi wa habari hapa wanachukuaga, tafuteni klipu zake alizokuwa anasema.
Tukiukosa ubingwa tutafutieni sisi GSM. Sio mechi 7.
Mechi 8
Mechi 8 wapi? Kuna maneno gani sio mechi 8?
Bana, kati ya mechi 7 na mechi 8 tutakutana uwanjani.
Tutafutieni.
Kwa Mkapa.
Tuko kwenye mazoezi tu. Hapa ni mazoezi, alafu mechi yenyewe braza, tukutane siku ya Kaizer Chiefs.
Sawa, kuna shabiki wa Yanga, ngoja tumuulize. Mmesema leo mmekuja kwenye mazoezi, tutakutana na mlembo hapo, ngoja tuongee na shabiki wa Yanga. Yanga, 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 mambo vipi? Yanga, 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 mambo vipi?
Mambo fresh bro.
Mzima?
Kama kawa.
Watu tumeambiwa leo Simba wamekuja kwenye mazoezi wakijiandaa kucheza na Kaizer.
Leo Simba atakufa kama alivyokuja mzee.
Sasa ni mazoezi au mechi kama wao walivyosema?
Hii wao wanasema wanakuja zoezi?
Mazoezini.
Hamna, sio kweli. Sio kweli.
Mmekuja kwenye nini?
Sisi tumekuja kuchinja mtu na kuondoka.
Kwenye mechi. Uhakika goli ngapi? Wao wamesema kuna 4 mtungini.
Sisi ni 3-1.
3-1.
Babu.
Kwa mnawaambia sio mechi ni mazoezi ama ni mazoezi sio mechi?
Hapa tupo tunagusagusa ila mtu lazima achinjwe.